Yes, katika mtaa wa Kilifi tuko na msanii mkali hapa, Shine Silver.
Ya, natokea Amani, kijiji cha Amani, mzaliwa Amani, naishi tu Amani, naitwa Amani, natokea Amani, kwetu iwe rais iwe takavani.
Yes, kwa majina yako kamili ninaweza kukuuliza unaitwa nani?
Naitwa Shine Silver, hilo ndo jina lenye limetrend sana kwa sasa. So hadi nikisema jina la kupewa na wazazi siku hizi halitumiki sana.
Naam.
Yeah.
Unaweza kuniambia kwa kifupi ni changamoto gani kama msanii unapitia katika hii industry ya muziki?
Naweza sema changamoto moja wapo ya kupitia kama msanii, ama sio mimi peke yake, naweza sema management fresh.
Naam.
Unajua mtu akiwa na management ama mtu anaweza wekeza kiwango cha hela katika mziki wa msanii ama katika talanta ya msanii, inakuwa vizuri zaidi kwa msanii kupata nguvu ya kusonga mbele zaidi, unakuta. So naweza sema challenges ni nyingi, lakini pia msanii anafaa kupata kitu ambacho kinaweza boost kusongea somewhere, unakuta. So naweza sema challenges ni kibao tu, lakini management ama naweza sema watu wa kuwekeza hela kwa wasanii chipukizi kama wengineo katika Kilifi hii ni ngumu sana kupata, lakini talanta ziko.
Ningependa kujua zaidi kwa vile wewe unafanyia show zako mostly recordings pia unafanyia Nairobi sana sana. Ni nini kilichokutuma ukatoka nje badala ya kufanya kudeal na production ya huku Kilifi ama within Coast Province?
Naweza sema mziki popote. Mziki popote, yani nikifanyia hapa haina mbaya, nikifanyia Nairobi haina mbaya. Ni ile tu yani vote kujituma. Unajua wasanii wengi ambao wanatamani pia kufika Nairobi lakini uwezo hamna. Sasa naweza sema mimi kile kipato kidogo ambacho napata kupitia mwenye ananisupport tuseme, naweza pia nikafika Nairobi na nikafanya. Si kwamba eti niko na pesa kubwa kwamba naweza fanya kazi zangu Nairobi, lakini ile tu kwamba uwezo kidogo kwamba naweza jituma nifanye kazi zangu Nairobi naweza fanya tu. So kila kitu ni kujituma. So sioni kama kuna tatizo nikifanyia ngoma Nairobi ama ngoma Kilifi.
What is could be your advice kwa vijana wote wale wanafanya mziki na yes.
Jikubali tu na kile unafanya kama msanii, ama kila mwenye sanaa afanye kulingana na juhudi zake na jitihada zake. Unajua mwanzoni kama mtu anafanya bidii zake hakuna mwenye anaweza kampinga. So ni kujituma tu kwa kila kitu. Msanii ni ajitume tu ndo utafaulu ama utafanikiwa. Kama mimi kujituma kwangu naweza sema nimefikia mahali nilipo leo nafanya interview, unakuta. So ni kujituma tu kwa kila kitu na muziki unasonga tu hiyo kabisa.
Okay.
Wakosti wengi hasa tusiseme hatupendi kusoma, ila tu uwezo kwamba wengi kusoma huwa kuna wapata challenges. Mtu unakuta amesoma akianza akiwa na miaka kama 10 na unakuta so hapo ndo anaanzia masomo yake, anapata shida sana kuendelea kwa sababu unakuta pia pesa ni shida. Huku watu wametegemea kilimo, alafu mwisho wa siku kilimo unakuta kiko chini, hasa mashinani huko.
Naam.
Tukiongelea sehemu kama Ganze, mimi nimesoma Ganze primary, nikianza form 1 hapo ndo at least kukaa na shida na mzee hivyo, so sikufaulu kuendelea, lakini at the same time nikaanza part time kusoma hivyo na bado naendeleza, na mwisho wa siku nitakuwa na certificate.
Yes.
So naweza sema mimi mwenyewe sijabahatika kusoma nikamaliza, lakini mwisho wa siku niko najivunia kwamba naweza soma na nimalize.
Okay, sasa kwa hivyo wewe mwenyewe kama kijana wa Coast unawahimiza kwamba mtu hata kama ameingilia kwa fani ya mziki, unafaa ukipata chance ama umefanya vizuri katika soko mbalimbali, unajituma, unamaliza kusoma. Kwa hivyo kisomo ni mzima, ni muhimu kwa maisha ya mwanamuziki ama mtu yote yule, si ndio?
Yeah. Mtu yote yule mziki anaweza fanya ama sanaa anaweza fanya, na pia at the same time anaweza akasoma.
Okay.
Nikiongelea mwanafunzi anastahili tu kujituma, hasa mtu ambaye ana kibali cha kwamba anaweza akasoma ama uwezo huko kwamba anaweza akasoma, asome tu, kwa maana tukitegemea eti sijui kuna heshimiwa sijui kuna kina nani, hivyo ni vitu vya kwamba unategemea mtu na wakati maisha ni ya kwako wewe, unakuta.
Naam. Naam.
Yeah.
Yes, alafu sasa kuna kitu moja unajua katika wewe venye saizi wewe ni msanii mmoja mkubwa sana, katika miaka 5 inayokuja unajiona wapi? Maanake katika hizi platforms za una trendi sana, unajiona wapi katika miaka 5?
Naweza sema hakuna mwenye anapenda rahisi. Kila mmoja anapenda vile vya juu ama vile vya mbele. Naweza sema pia mimi miaka 5 ama 3 ijayo, Mungu akipenda na uzima, nitakuwa tu sehemu nyingine tofauti. Siwezi iongelea ni sehemu gani, lakini nitakuwa naonekana katika muonekano tofauti.
Kila la heri, tutakuwish vizuri sana. Alafu sasa kitu kimoja, unajua wasanii mkihiti huwa mnakuwa na ile kimaskani, wewe unaanza kuringa, unaanza yani unatambia wenzako. Wewe unadili vipi? Maana sasa wewe uko famous sasa. Unadili vipi na hiyo situation mtaani, unadili vipi na wazee?
Okay. Naweza sema hivi, mimi ni ule mshikaji tu.
Naam.
Mimi najikuta tu pale nilitokea, pale pale siwezi kasahau, unakuta. Na naweza sema tu yani jitihada zangu zinaweza niweka mahali kwingine tofauti, lakini siwezi sahau mahali nilitoka. Yeah, so Siwezi jiweka level tofauti wakati naweza sema nitajiweka hiyo level wakati pesa ipo. Unakuta? Yeah. Siwezi jikataa wakati nilitokea mahali kama hapa ama mahali kama huku.
Naam.
Mwisho wa siku na mimi namiliki hivi nijikute star sana, sio kweli.
Okay, sawa sawa.
Wapo wanaweza kufanya vitu kama hivyo, wapo. Tunaweza sema wapo watu wanaweza fanya vitu kama hivyo, lakini kila mtu unakuta interview ya leo sio Shine peke yake unafanyia, unakuta kuna mtu mwingine pia utafanyia, na kuna yule ambaye unajua mtu anachoongea ndicho anachomaanisha, na kila mmoja ana vile anavyojikubali, unakuta.
Naam. Ni kweli. Naam.
So mimi nikisema eti naweza kuja ringa sana nikadeka sana, sio kweli, wakati mimi napumua na mwisho wa siku ni udongo tu.
Yes. Wewe ni kijana.
Yeah.
Unaona? Saizi umekuwa msanii mmoja mzuri, unaona? Saizi najua wanawake wanakubabaikia sana. Eh? Unadili vipi na changamoto kama hizi kama kijana, kama handsome boy, wewe mwenyewe unavaa pamba safi, unakaa vizuri. Wewe ni kijana mzuri. Hizi story na maybe wanawake wanakukujia, how unadili na vipi na situation kama hizo? Yeah?
Okay.
Yes.
Naweza sema hivi, mapenzi hayaanzi leo. Yeah, mapenzi yani toka juzi yani hapo yani. Toka hujazaliwa mwenyewe yani hapo yani. So naweza sema ni vitu lazima tuviface tu tuvikute yani. So siwezi nikavizungumzia kabisa yani. Mapenzi ya mimi na mtu ama mapenzi ya wewe na mtu yani hayazungumzie, ila tu yapo toka zamani. So ni vitu bado viko, hata watoto wadogo bado wanazaliwa watayakuta tu. So kama kuumia utaumia, na kama ni kutesa utatesa tu bado. So ni vitu tuvikubali yani.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana and kitu cha kingine ningetaka kujua, katika Kilifi kuna wasanii tofauti tofauti, ama Coast Province ama Nairobi ama wapi, ni msanii yupi unaazimia kufanya collab naye pengine, ama uko naye like kwa mikakati yako unataka collab naye or something like that?
Okay, nikiongelea hivyo nitakuwa sikosei nikisema mwanzo nataka kufocus na album zangu. Yeah, lakini wasanii wapo wengi ambao wanafanya vizuri Kilifi, unakuta. So after album zangu wale ambao watakuja tu nione huu kweli tunaweza tukafanya. Siwezi nikabague tu waezi wafanye, lakini kitu kizuri ndo tunachangia, unakuta. So yeyote yani anakaribishwa after album yangu, lakini kwa sasa hivi yani nimetulia tu nifanye album zangu.
Yes, alafu kuna ngoma yako moto nasikia ina trend, kuna new release inakuja upcoming, yeah?
Yeah. Okay, naweza sema kuna ngoma nyingi sana zinakuja na wategee sana kwamba vitu vingi vinakuja. Lakini hichi sasa hapa. We lego lego mami may you lego. Lego lego mami may you lego. Iwe chumbani maskani to do. Nindahenda whatever you want me to do. Ni vitu mojawapo ambavyo vinakuja yani. Shout out sana.
Thank you very much. Tumefurahi sana. Heshima Kitaa, LavishHat Online TV. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike. Thank you very much. Tumekuwa Kilifi. Shine Silver is the guy to watch.
Yeah.
Unaweza kumfollow pia, tuambie social media portal zako. Yes.
Shine Silver WHK, watanashati halisi Kenya, yani WHK imesimamia hivyo vitu vyote vyenye nimetaja hapo, lakini muhimu ni Shine Silver. Vikija vingi yani achana navyo, ongezea tu WHK. Hapo utanipata kamili kamili mzima mzima. Nimeenjoy sana kwa show ya leo yani. Ya, naweza sema fresh yani. Mwisho wa siku tunafanya vitu vingine vizuri zaidi. Pamoja.
LavishHat TV, subscribe, like, share YouTube, bonyeza alama kengele, comment.
Comment. Yeah.
Tutafurahi zaidi.
Pamoja sana.
Pamoja sana. Thank you bro.
Share.
Imekuwa sawa sana. Thank you.
Fit.